Mambo vipi mtazamaji wa YouTube channel yetu? Karibu tena kwa mara nyingine, nimekusogezea story ambayo inamuhusu bibi Zarina Hassan, Zari the Boss Lady. Sasa ni hivi ndugu yangu, mambo yameiva, mambo yamekuwa moto kweli kweli. Kwa taarifa ambazo zimetufikia ni kwamba hivi karibuni Zari anakuja kutua pale Dar es Salaam na mambo yameshakuwa shwari tayari, kuna baadhi ya mambo yameshawekwa sawa na tutarajie kumuona Zari akija kupika na kupakua pale kwa mama mkwe wake pale Madale kwa mama Dangote. Mimi nilivyoiona hii taarifa nikaa nadhania ni maskhara, lakini kwa kilichoendelea na mtu wa karibu na familia namna ambavyo ametueleza, nikasema okay, ni jambo zuri na ni jambo la faraja kwa sababu ni watu ambao wana watoto, wakikaa sawa mambo yatakuwa mazuri. Kwa hiyo Zari amemkubalia Diamond, wanasameheana, na hivi karibuni Zari anakuja Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kuhave fun, kusalimia familia ya Diamond, lakini pia kuwaleta watoto wa Diamond kuonana na baba yao. Ni taarifa ambazo tumepatiwa na tukaambiwa kwamba Uncle Shamte ameweza kuweka mambo vizuri. Kwa nini Uncle Shamte ameweka mambo vizuri? Si unafahamu kwamba Zari na Diamond Platnumz walikuwa hawapatani toka walipoachana mwaka 2018 na kila mmoja akaendelea kuwa na mahusiano yake. Kwa upande wa Diamond tukamwona akawa na Tanasha, kwa upande wa Zari tukamwona akawa na King Bae. Lakini imekuwaje sasa hivi tena ukaribu huu unarudi? Kama unakumbuka siku ile Zari ameweza kumchana Diamond Platnumz ukweli kwamba wewe unaenda kujitoa kusaidia kaya masikini, hujui watoto wako wanakula nini wala wanaishije. Unadhani huu ni ustaarabu? Unataka kujikweza, kujionyesha katika jamii unasaidia, lakini tukija huku nyuma husaidii watoto wako. Na ndio maana akaambiwa kwamba msaada mzuri unaanzia nyumbani. Ule ujumbe Diamond Platnumz anasema ulimkwaza sana kiasi kikubwa, alijikuta ameumia. Kwa kupitia ule ujumbe ilibidi wawasiliane na Zari na kuweza kuzungumza, wakaweka mambo sawa, na akasema kwamba corona ikiisha kuna utaratibu mzuri ambao wameuweka kwa ajili ya kulea watoto wao. Lakini before hata corona kuisha, kuna baadhi ya mambo tumeanza kuona yanaanza kwenda sawa, kama ambavyo unaona sasa hivi Diamond anawaposti watoto wake, Zari anamposti Tiffah, anamfundisha baba yake ni nani. Familia ya Diamond Platnumz imerudi kuanza kuwaposti wale watoto. Kwa hiyo tumefahamishwa kwamba Mama Dangote amenyoosha mikono, amesema no, mimi hakuna mwanamke ambaye nitapatana naye damu kama sio Zari. Nasibu, hebu zungumza na Zari aweze kurudi nyumbani. Na kama ambavyo unafahamu Zari pia naye yuko single kwa sasa, Diamond yuko single, ameachana na Tanasha. Kwa nini wasirudiane? Ndicho kitu ambacho kimekuwepo, na wanasema palipo na mtu mzima busara huwa zinajengeka. Kwa hiyo Uncle Shamte ikabidi aweze kuzungumza na Zari kwa herufi kubwa na mambo yameanza kuwa mazuri. Hatimaye tunamuona Zari anarejea kwa Diamond Platnumz. Niambie kwa upande wako, unadhani kurejea kwa Zari kwa Diamond Platnumz kutamfanya Diamond Platnumz aweze kutulia, asiweze kumcheat kama ilivyokuwa nyuma, asiweze kumfanyia matukio kama ilivyokuwa nyuma? Drop your comment, alafu mimi nitapita nayo. Kuna baadhi ya matukio yameanza kuonekana. Niliona Uncle Shamte alimposti Tiffah na kuandika kwamba ndo zabibu wa moyo wake, kwamba ndo mtu ambaye anampenda. Uncle Shamte alivyoposti vile, Zari akaenda kucomment kwamba the one and only, kama ameandika vile. Uncle Shamte akasema, Mama T, mke huyu unakuja kumfuata mwenyewe, sitaki afuatwe na mtu mwingine. Kaanza kucheka pale Zari na Uncle Shamte kwamba the one and only. Kitu gani ambacho kinaendelea hapa kati? Kama unakumbuka siku za hapo nyuma, Zari aliweza kublock familia ya Diamond. Unaona eh? Yaani walikuwa hawaoni vitu vya watoto. Esma akawa anaenda kujikomentisha kwenye posti za Tiffah za Nillan, Zari akawa hamjibu, ana block kabisa. Lakini baada ya Tanasha kuondoka na kuonekana kwamba Diamond Platnumz amebaki kuwa single, familia inamhitaji Zari ili kuweza kumuumiza Tanasha. Sasa hivi Zari pia naye ameingia mkenge, na ukizingatia ni kwamba alikuwa anampenda Diamond Platnumz, na kwa mujibu wa Diamond Platnumz alisema Zari anampenda sana, hapindui kama ikitokea wakakawa yazungumze, umeona? Kwa hiyo sasa hivi amewa unblock. Baadhi ya vitu wameanza kuviona na wameanza kushirikiana katika baadhi ya vitu kama hivyo. Unaona Uncle Shamte anamposti mtoto, Zari anaenda kucomment. Lakini siku za hapo nyuma walikuwa hata wakienda kucomment katika ile page hawajibu. Leo kuona comment ya Uncle Shamte katika page ya Zari, Zari akaipotezea kabisa, katika page ya Tiffah akapotezea kabisa, akawa comment hajibu kabisa ile kureply ile comment ambayo amecomment wao. Lakini kwa sasa baada ya mambo kuwekwa sawa, hatimaye ameanza yeye mwenyewe kuja kuanza kucomment pia. Kama hivyo Uncle Shamte amemposti mtoto, Zari mwenyewe amekuja kucomment kwamba the one and only. Watu wanajiuliza sababu ambazo Diamond Platnumz alizitaja imekuwa chanzo cha kuachana kwao na Zari akazitaja. Je, wanaporudiana sababu hizi watazimaliza au ndio itakuwa tena story kwamba oh, tunaelewana sijui nini vitu kama hivyo? Na sababu ambazo alizitaja kwa upande wa Zari, Ni kwamba Diamond amekuwa hampi thamani ambayo anahitajika kupewa, kwamba Diamond hamuheshimu. Miongoni mwa vitu ambavyo alifanya Zari akachukia ni kitendo cha Diamond kwenda kuzaa na Hamisa, lakini pia kukumbatiana na maex wake hadharani. Kile kitendo kilimkwaza sana. Lakini kwa upande wa Diamond alisema kwamba Zari alidate na Peter P Square, lakini pia alidate na trainer wake, miongoni mwa sababu ambazo zilipelekea Diamond kuweza kumchukia na ikamepelekea kaanza kumpiga matukio, hatimaye Zari akaamua kuondoka mwenyewe. Lakini je, sababu hizi wataweza kuziacha? Lakini tunaweza tukasema kwamba wamekuwa kila mmoja ameenda kuonja joto ya jiwe kwa upande wake katika mahusiano mengine, ameona iko sababu ya kuweza kukaa sawa na mwenza wake. Tumeona sasa hivi baadhi ya posti za Zari, amekuwa akiposti mtoto wake, anamfundisha baba yake ni nani. Hapo nyuma alikuwa afanya hayo mambo, tena alikuwa hata hawaiti watoto wa Nasib. Unajua kuna story ambayo tulikuletea kama unakumbuka imepita. Zari alimposti Tiffah kwenye peji yake, anamuuliza Tiffah kwamba babako ni nani? Tiffah anasema kwamba my father, he is my everything, babangu ni kila kitu. Babako anafanya kitu gani? Babangu anafanya vitu vingi, namuona kwenye kompyuta, namuona kwenye TV, yani nampenda babangu, ananipigia simu, tunaongea. Unaona namna ambavyo alikuwa akipiga story na Tiffah. Na Zari ndio alikuwa anamfundisha, akaambia babako ni mwanamuziki. Oh, babangu ni mwanamuziki but ni Diamond Platnumz. Unaona namna gani ambavyo anamtrain mtoto kuweza kumtambua baba yake katika namna tofauti, anamtrain mtoto kama baba yake ni nani. Vile vitu vinaleta faraja hata kwa baba. Na Diamond Platnumz alikuwa anasema kwamba anaumia sana kuwekwa mbali na watoto wake. Miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa vikimuumiza sana Diamond Platnumz ni kitendo cha kuwekwa mbali na watoto wake, hawaoni. Anasema anaishia kuwa like Insta, na mwisho wa siku ilibidi wa block. Kwa nini aliwa block? Zari anasema kipindi kile bado hajawa block, watoto walikuwa wanachezea simu. Siku moja Nillan akatuma message nyingi sana kwa watu wengi, miongoni ambao aliwatumia ni baba yake. Kwa hiyo Diamond akamwambia mwanasheria wake kwamba mwambie Zari aache kunisumbua kupitia watoto. Kile kitendo kama vile Zari kilimkwaza, akaona mimi sija kutumia message, ni Nillan ndo alikuwa anatuma message. Leo hii unamwambia mwanasheria wako tena aache kukusumbua, mimi nimekusumbua kwa upande gani? Kwa hiyo Zari anasema ilimkwaza, akaona haina haja, ni bora aweze kumblock katika akaunti zote za watoto, hata ipo siku atakuwa anachezea simu waweze kumtumia message ionekane kwamba Zari anajipendekeza. Kwa hiyo kile kitendo kilimpelekea Zari kuweza kumblock Diamond Platnumz katika platform zote za watoto, Instagram, sijui wapi na wapi, akawa ameblock kule. Kwa hiyo kile kitendo Diamond kikamuumiza, akawa hawezi kuwaona watoto wake kwa kucomment katika peji zao, vitu kama hivyo. Anaona kupitia akaunti za watu wengine ndio utaona picha ya Tiffah na kuja kuiposti au inakuwaje. Lakini mwisho siku bado ile kitu inakuwa inamuumiza kama baba, anakuwa anaumia, ukizingatia Latifa ni binti ambaye anampenda sana. Kwa vile vitu vilikuwa vinamuumiza. Vitu vingine ni kuwapeleka watoto wake kanisani, hali ya kuwa watoto wake ni Waislamu. Tunaona mwezi huu mtukufu wa Ramadhani wameishi katika maisha ya Kiislamu. Kwa hiyo Diamond Platnumz imempa faraja na familia yake pia. Lakini katika kurejeana kwao kunaleta faraja, lakini msukumo mkubwa unatoka kwa Mama Dangote. Kama umekuwa ukipita katika peji ya Mama Dangote siku za hivi karibuni, amekuwa akimposti sana yule mtoto. Sasa hivi anamposti mno kuliko hata Naseeb Junior. Naseeb Junior toka wameondoka, Mama Dangote hajaweza kumposti katika Instagram page yake. Unaona? Sasa anavomposti vile anasema ndo Tiffah ndo roho yake kwa sababu wanafanana vitu kama hivyo. Na ukizingatia hata Zari aliwahi kukili akasema kwamba Mama Dangote hajawahi kumkosea, hajawahi kumzungumzia vibaya, kitu ambacho yeye waga anasema mama anawapenda wajukuu zake. Na hata mwanzoni baada ya Zari kuondoka Dar es Salaam walikuwa wanaongea katika simu, wanapiga story. Mama Dangote akaja kwenda kule Afrika Kusini kumbembeleza, lakini mwisho siku Zari aligoma na hatimaye wakaendelea kuwa na mahusiano mazuri. Lakini mwisho siku Diamond Platnumz ndo alimzuia mama yake kuendelea kuwasiliana na Zari. Kama unakumbuka, kwa mujibu wa Zari anasema tulikuwa tunawasiliana vizuri na mama, mama alikuwa anawapigia simu wajukuu zake na mimi wajukuu wakimiss bibi nampigia simu bibi, wanaongea naye. Lakini mwisho siku Nasib alimwambia mama kwamba usiendelee kuwasiliana na Mama T kwa sababu utaonekana unajipendekeza. Mimi na Mama T hatuwasiliani, hatuongei. Wewe kwa nini unaendelea kila siku kumpigia simu? Akamwambia no, mimi nawasiliana na wajukuu zangu. Akasema hapana, mimi nitaonekana sina maana kama unaendelea kuwasiliana na Mama T alafu mimi siwasiliani naye, siwasiliani na watoto kwa sababu mimi ameniblock. Akiniblock mimi ni kama vile amekublock wewe. Kwa hiyo Mama Dangote naye akaamua kuacha kuwasiliana na Zari, akaacha kuwaposti watoto katika peji yake kama ambavyo alikuwa anawaposti kama zamani, ikabakia tu kuwaposti katika birthday. Kwa hiyo kile kitendo pia kiliendelea kuwaweka mbali, ule ukaribu kawa umepungua. Lakini kwa sasa baada ya Diamond Platnumz na Zari kuzungumza na kuweka utaratibu mzuri wa kulea watoto kama vile kuwatumia matumizi, kuwajali, kupiga nao story, kupiga story, wanakuwa wanamsalimia, hi papa, uko sawa, uko poa, good morning bibi, tunakupenda, Eid Mubarak bibi, wanamtakia heri nini, vitu kama vile. Kwa hiyo Diamond amepata faraja na Mama Dangote amesema ni hapa ndo pa kumuumizia Tanasha. Kwa hiyo Zari anarejea Dar es Salaam kuja kuishi na Diamond Platnumz. Watu wanasema kwamba familia ya Diamond Platnumz ina Hili na kusukuma hili kwa sababu wanajua Tanasha hayupo na wanataka kumuumiza. Ukizingatia Tanasha alimzungumzia vibaya Mama Dangote kusema kwamba ni mama mkwe ambaye anaingilia sana mahusiano ya kijana wake, ni mtu ambaye alipaswa yeye ndo kumuongoza vizuri Diamond, lakini yeye ndo anakuwa anamcontrol. Yani kitu ambacho angekizungumza Tanasha na Diamond anakizungumza Mama Dangote na Tanasha. Anaingilia mahusiano mpaka inakuwa too much, kitendo ambacho kinakuwa sio kizuri, umeona? Kwa vile ambavyo Tanasha alimzungumzia, wakawa wanapigana madongo kwamba hajui kupika, hajui kuhudumia mume, hamjali mwanaume, yupo yupo, ni muhuni, akiwa kwa watu anajifanya ni mtu mzuri, lakini ni muhuni wa kupindukia. Vile vitendo vilimkwaza Tanasha, lakini pia Tanasha akaanza kuwajibu, anasema karma itawanyoosha, watu wenyewe mko mnanilazimisha mnipeleke kwa mganga, na nilazimisha sijui nyota yangu imekuaje, nimegoma ndo mmeanza kunifanyia vitimbu. Kwa hiyo mwisho siku wanamrejesha Zari ili kuweza kumuumiza Tanasha kwamba si kwamba hatuna uwezo kuwa na mtu tunayemtaka, utajijua. Kwa hiyo Uncle Shamte ameweka mambo vizuri na mambo yameanza kuwa sawa. Niliona hata Juma Lokole alimposti Mama T akasema kwamba wameanza kuzungumza vizuri na Mama T na muda wowote Mama T anarejea Bongo, kwa mujibu wa Juma Lokole kile ambacho alikiandika. Na uzingatie Juma Lokole huyo huyo ndo siku kadhaa zilizopita hapo nyuma alitoka kumchamba Tanasha na kusema kwamba ni gogo kitandani, hajui lolote, ni lazy, hajui kumpagawisha mume, hana chochote. Kwa hiyo alikuwa anamchamba vile Tanasha, afu sasa hivi anaanza kumsupport Mama T. Lakini hata Mama T huyo huyo sio kwamba hajawahi kumfanyia vitimbwi. Juma Lokole aliwahi kusema kwamba Zari kilomita zimesoma, Diamond Platnumz anaenda kutafuta mtoto kutoka Uarabuni huko, sijui Dubai, sijui Oman, hawezi kurejea kwa Zari. Ni kauli ambayo alitoa Juma Lokole pamoja na Aristote, lakini wanaona Tanasha kaondoka, sasa hivi wameanza kumpamba Zari ili aweze kurejea Madale, na tunafahamishwa kwamba Zari tayari amekubali ili kuweza kurejea Madale. Wewe una kitu gani ambacho unakizungumza sasa hivi? Nyumba ya Mbezi inaenda kumilikiwa na Zari, madikodiko kama yote, mambo ambayo yatatokea hey, kama ambavyo unamjua Zari. Kwa upande wako unatamani kapo hii iweze kurejea, na tayari tunaambiwa taratibu zimeshaanza kufanyika. Ni kitu gani ambacho unaweza kuwashauri kwa upande wako? Ni kitu gani ambacho unaweza kusema? Drop your comment alafu mimi nitapita nayo. Zari anarejea, na kama ambavyo unamjua Zari ni mtu mmoja makini sana, mahaba kama yote I say. Na kama ambavyo unajua ni familia yenye mbwembwe. Hatimaye Zari anarejea. Ni kitu gani ambacho unaweza kumshauri kwa namna moja ama nyingine? Drop your comment alafu mimi nitapita nayo. Mimi naitwa Fatma, asante kwa kuendelea kutufuatilia. Shukrani kwa ambaye umeweza kusubscribe YouTube channel yetu ya Bora Media, na kama bado hujafanya hivyo ni kuombe uweze kubonyeza neno subscribe, kisha ubonyeze alama ya kengele itakotokea, utakuwa umetisha zaidi, kwani utakuwa umekuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali pale ambapo tunakuwa tunakuwekea. Unaweza pia kutufuatilia kupitia Instagram page yetu, tunatumia @BoraMediaTZ. Nenda pale Instagram kasearch Bora Media TZ uweze kuona taarifa mbalimbali ambazo pia tumekuwa tukiziposti kupitia Instagram page yetu. Nikutakie siku njema, Aljuma Mubarak, Aljuma Karim, bye bye.